Unapoona tunaendelea kila siku tumesimama hivi, tumewekewa mitego ya kila namna. Hasa unapokuwa mtumishi wa Mungu, kuna vitu vingine vinaletwa nyumbani kabisa. Mtumishi wa Mungu hapa, kumbe ni kachawi. Nimekuletea huyu samaki, kumbe ni kalio la mtu. Naona sema huyu kamongo ameshiba, hana hata mfupa. Sema hii nyati huyu alikuwa mkubwa. Nyati. Ziko njia, sio kwamba huyu mtu anaweza akawa hajui au anajua, kwa sababu kuna kubadilishiwa. Badala ya samaki inawekwa kitu kingine, alafu samaki inabaki hapa, hapo wewe unabeba hii kitu. Si hauna Mungu. Unaweka hapo nyumbani kwako. Sasa umenunua kule CCM, unasema kwa kweli hii inapelekea mtu wa Mungu, acha nioge kwanza niende, nisiende na vikwapa. Unaingia bafuni inabadilishwa. Si hauna Mungu na nyumba yako haina Mungu, na wewe unabebelea hodi hapa mtu wa Mungu, kumbe ile imeenda kwenye kikao cha wakubwa. Achiwa hata limgomba linatosha, mtu wa Mungu akalikwanyua tu. Nyama gani jamani? Mpaka unalawaza na unafumba na macho kama paka, kumbe unang'ang'ana na ngozi. Huyu mtu sio kwamba alikuwa na nia hiyo, hana Mungu. Sasa alipofika nyumbani amebadilishiwa. Kuna watu wanabadilishiwa mpaka mezani, unabadilishiwa hapo hapo mezani, unafanyika mabadiliko. Kuku inaenda, unaachiwa hata bado unakomaa nayo. Kama hauna Mungu unafanyiwa lolote. Ni nguvu ya Mungu tu ndio inazuia mpango wa Ibilisi.
Hata akinywa chakula cha kufiisha hakitawadhuru kabisa.
Hakitafanya nini? Chakula. Chakula unakula unaanza kuwaza uzinzi muda wote. Kuna chakula unakula akili zinaisha. Kuna chakula unakula kiroho unashuka. Toka ile tu unakula kiroho unaporomoka. Maombi huyawezi. Lakini leo kuna vitu vya shetani vitaharibika. Kwa sababu kila ulichokuwa umekula, umepikiwa na mkeo au umepika mwenyewe ukabadilishiwa, ukabugia kitu kingine ndo kinakufanya uwe. Kwani Israeli walifanyaje? Si walialikwa kwenda kula, wakaanza kuzini na wanawake wa Moabu. Ile tu wamekula kile chakula akili. Kuna watu wanakula mimba inaenda. Kuna vitu unakula vinazuia usibebe mimba, kwa sababu ikifika humo ndani vinajigeuza kuwa mchango fulani, kwa sababu vimepandwa kwa kusudi kwamba huyu mtu hatuwezi kumpata mpaka tudumbukize kitu ndani yake. Na njia iliyo nyepesi ni maji na kula. Tunaona Israeli walipofika Shitimu wakaanza kuzini na wanawake wa Moabu. Lakini chanzo cha hicho tunaona walialikwa sadakani, walialikwa kwenye chakula, walialikwa kwenye sherehe za kipagani. Zile nyama na vyakula vilikuwa tayari vimetambikiwa, vimetamkiwa. Watu walipokula tu wakajiunganisha na miungu. Na uko hapa una mateso binafsi, una shida binafsi ndani yako, lakini ni kwa sababu kuna chakula ulikula. Kwani hataacha? Na wewe ndio huyo hapa. Yaani hapa kuna supu tamu, anakuenjoy. Niliona ilikamatwa pombe kule Kenya, walipoingiza hivi mwiko kutoa mzimo chupi kwenye madramu ya pombe, wanakunywaje walevi? Ndio wakawa naambiwa walevi, mnaona mnavyokunywa hivi, zimening'inia hivi, nakwambia. Mtu Asiye na Mungu lazima awe na mganga wa kienyeji. Mtu yeyote, hata wanaenda kanisani nusu, unakuta kuna tegemeo fulani analo sehemu. Mapema tu ameamka pala, amemwaga maji, utafikiri maji ya kawaida anafagia, kumbe ni analoga. Kwenye chapati ndio usizungumze, kwenye supu ndio usiseme. Sikitupiwamo hata pingili. Shida sio watu, shida ni kwa sababu haya maji wanayokunywa, shida ni hiki chakula wanacho.